Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda shakirina lini'amihi almuthnina lah alqabilina alayhi la nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi wassalatu wassalam الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwa pamoja tena siku hii ya leo ya Ijumaa, siku tukufu, katika kipindi chetu cha Kilma cha Ijumaa. Ahibati fillah, ndugu wapenzi watazamaji, hakika nyumba ya kwanza kujengwa katika huu ulimwengu ilikuwa ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Quran Al-Karim, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lil'alamin. Hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu, nyumba ya kwanza kujengewa katika huu ulimwengu ilikuwa ni Al-Masjidul Haram. Kwa hivyo kitu cha kwanza kilichojengwa katika huu ulimwengu ilikuwa ni msikiti. Hii ni ishara ya kuonesha kuwa kitu cha kwanza chatakikana kutiliwa maanani na kushughulikiwa katika jamii na kuwepo kwanza kabisa ni msikiti. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipohamia Makka, ama alipohama kutoka Makka kwenda Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam kitu cha kwanza kabisa alichokifanya, alijenga msikiti, msikiti wa Quba, kwa mikono yake mwenyewe akisaidiana na maswahaba wake. Kwa hivyo msikiti ndio kitu kinachopawa kipaumbele katika jamii. Msikiti ndio kitu ambacho kwamba kinafaa kutangulizwa. Na kama tulivyoashiria katika darsa lililopita, Mtume sallallahu alayhi wasallama kama alivyopokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira akisema, khairu biladillahi masajiduha, sehemu zilizokuwa bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni misikiti. Kwa hivyo misikiti ndio sehemu zilizokuwa tukufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bazzar katika musnadi yake atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, almasjidu baitu kulli taqi, msikiti ni nyumba ya kila mchaji Mungu. Walillahi alhamd. Tukirudi kuangalia majengo ya msikiti katika huu ulimwengu, katika dirasa iliyofanywa mwaka wa 2015 ilikuwa misikiti ama idadi ya misikiti inafika 3.6 M, milioni 3,600,000 miaka mitano iliyopita. Idadi ya misikiti ilikuwa ni milioni 3,600,000 katika huu ulimwengu. Indonesia peke yake kuna misikiti isopungua 800,000. Ama tukija India peke yake kuna misikiti isopungua 300,000, na Bangladesh peke yake kuna misikiti isopungua 250,000. Idadi ni kubwa, milioni 3,600,000, na pengine sasa inakwenda kuelekea katika milioni 4, kwa sababu hii ni namba ambayo kwamba imetolewa miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo tukizungumza msikiti kama jengo, tukizungumza msikiti kama haia, ipo nyingi ama ipo mingi ambayo kwamba imejengwa katika huu ulimwengu. Swali linalokuja, na wala Hatufanyi udogo wa jambo la kujenga misikiti, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam ametubainishia kuwa ni ibada iliyokuwa kubwa sana. Akatuambia, man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qata bana Allahu lahu baitan fil janna, yule ambaye kwamba atamjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti, walau kamifhasi qata, hata kama itakuwa ni kama kijumba cha ndege. Tunajua kijumba cha ndege namna kinavyokuwa kidogo. Na hapa maulama wana tafsiri zaidi ya moja. Wengine wasema yani msikiti utakaojenga ukawa ni mdogo, bado bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba katika pepo. Katika tafsiri nyingine maulama wasema kutajwa kijumba cha ndege, taban kijumba cha ndege hakiwezi kumtosheleza hata mtoto mdogo mchanga kuswali, isipokuwa kutajwa kijumba cha ndege inamaanisha mchango wako wote ule utakaotoa katika kujengwa misikiti, hata kama ni mfuko mmoja wa simiti, hata kama itakuwa ni chuma kimoja, hata kama itakuwa ni bloki moja, chochote kile, hata kama ni kidogo utakitoa katika kuchangia kujenga msikiti, basi bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjingia nyumba katika pepo. Kwa hivyo swala la kuwa kujenga msikiti ina fadhila kubwa, naam, na ni ibada kubwa, naam, na idadi kama tulivyoona ni nyingi na ni kubwa iliyoko katika ulimwengu. Yani ukifuatilia na population ya Waislamu katika huu ulimwengu, takriban kila Waislamu 500 wana msikiti mmoja, kutokamana na idadi ile iliyotajwa milioni 3,600,000. Lakini swali linakuja, je, msikiti unacheza dauri yake katika jamii kama inavyotakikana? Je, misikiti yetu ilivyo ndivyo ulivyokuwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama? Je, maimamu wanaoongoza katika misikiti wanatambua dori ya msikiti katika jamii? Hii ndio itakuwa maudhui ya kilima chetu cha leo, dauri ya misikiti katika jamii. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, wengi tunafahamu kuwa msikiti ni sehemu ya kuswali, ama pengine ikizidi basi ni sehemu ya kutolewa mawaidha, na kwengine waweza usipate isipokuwa ni khutba ya Ijumaa peke yake. Lakini dauri ya msikiti haibaki hapo peke yake. Msikiti ni sehemu ya kukusanyika anwar, nuru tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim ametaja misikiti mara 28. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipozungumzia nur, aliposema Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuzinawirisha mbingu na ardhi. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, na aya ni ndefu. Huko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia nurun ala nur, nuru juu ya nur, mwangaza juu ya mwangaza. Yahdillahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu humuongoza kwa nuru yake amtakaye. Wayadribu Allahu al-amthala linnas, na Mwenyezi Mungu hupiga mifano kwa watu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia nuru yake na akazungumzia nuru juu ya nuru katika aya kama hii, je, ametuashiria nuru kama hii inakusanyika wapi na inapatikana katika sehemu gani? Naam, katika aya iliyofuatia Mwenyezi Mungu anatuambia fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Fi buyutin, katika majumba. Majumba gani yanayokusudiwa hapa? Majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, misikiti. Kwa ishara ipi? Adhina Allahu an turfa'a, Mwenyezi Mungu ametoa idhini na kuruhusu yainuliwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe jina lake ndani yake, ama yatajwe katika majumba kama hayo jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila akhiri alayat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuashiria hapa kwa hii nur ala nur, ambayo kwamba ni nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoangazia nayo, inakusanyika na kupatikana fi buyutin, katika majumba ambayo kwamba ndio majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni masajid, misikiti. Kwa hivyo nuru, mwangaza, hidaya inakusanyika hapa katika misikiti.
Na nuru inakuwa katika vitu mbalimbali, haiwi katika ibada peke yake. Naam, ibada ndio asli na ndio msingi nambari moja katika kusimamishwa misikiti, lakini sio jambo pekee ambalo kwamba linatakikana kupatikana katika msikiti. Kunatakikana kupatikana mingi katika misikiti yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipotuambia wa ij'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna, na pindi tulipoijalia baiti, kusudia al-Masjidul Haram na al-Kaaba, mathabatan linnas. Maulama wa tafsiri wanatuambia mathaba maana yake ni marja, maana yake ni maadh, sehemu ambayo kwamba wanarudia, sehemu ambayo kwamba wanaielekea pindi wanapopatwa na jambo lolote. Yani mu'min anapopatwa na lolote atakikana marji yake iko iwe wapi? Ni msikiti. Shida yoyote ile ambayo kwamba itakayokuwa inamkumba yeye, atakikana marji yake iwe ni katika msikiti. Pale ndipo sehemu ambapo kwamba atakikana ategemee. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Na hukumu hii haikubakia katika almasjidul haram peke yake, bali ni masajid zote, nyumba zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe kama waumini tutakikana sisi tunapopatwa na jambo ama tunapokuwa na haja yoyote, basi iwe marji yetu na marejeo yetu ni majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio namuona sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Abi Umama ama Abu Umama radhiyallahu anhu. Abu Umama sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari moja amekuja msikitini wakati sio wa swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana naye akamwambia, una nini Aba Umama na kuona msikitini katika wakati ambao kwamba si wa swala? Abu Umama akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah, ni hamu ambazo kwamba zimenijaa na madeni ambayo kwamba yamenizonga, yani madeni yamekuwa ni mingi, yamenilemea Rasulullah, na hamu ni nyingi ambazo kwamba zimenijaa. Kwa hivyo amekuja katika msikiti kwa sababu anatambua msikiti ndo sehemu ambayo kwamba hamu zake zitatulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea zile hamu. Anajua pale atakwenda kukutana na Mola wake na kumsujudia, na yeye ndio mwenye kuondoa hamu, Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Na pale ndipo atakapokwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie na amfanyie wepesi na kumkidhia madeni yake. Kwa hivyo ameenda wapi? Katika msikiti alipopatwa na hamu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyida Aisha radhiallahu anha, kana idha karabahu amrun fazi'a ila salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipatwa na jambo hukimbilia kuswali, huenda katika mawasiliano kati yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kule ndipo anapopata kitulivu ama utulivu wa jicho lake. Wajuilat qurratu aini fi salah, kama ilivyokuja katika ile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, imejaliwa kitulizo cha jicho langu katika swala. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao kwamba ni kiigizo kwa misikiti yetu mingine, tuangalie namna gani msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa na ni dori zipi ambazo kwamba ulicheza msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ilikuwa ni sehemu ya ibada. Naam, ilikuwa ni sehemu ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada ya swala. Naam, ilikuwa ni sehemu ya kutoa mawaidha kama ilivyokuwa mingi katika misikiti yetu, lakini kuna na dauri nyingi ambazo kwamba zilikuwa zikichezwa na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Katika hizo ilikuwa imesimama katika dauri ya Wizara al-Kharijia, katika wizara ya mambo ya nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake alikuwa akipokea wufud wanaokuja kutoka sehemu mbalimbali, Nasara Najran, manasara wa kutoka pande za Najran walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume aliwapokea msikitini kwake sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapo hapo ndipo kulikuwa kukifanywa muahadat, kukiandikwa mikataba na watu wa miji tofauti tofauti na watu wa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama wizara ya mambo ya nje, lakini vile vile msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam Ilikuwa ni kama wizara difa, Ministry of Defense. Pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiandaa majeshi yake. Pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanga khatwa ama khutwa za kivita. Pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akichagua kiongozi atakayeongoza jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mipangilio yote ya kijeshi alikuwa akifanya katika msikiti wake, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Lakini vile vile msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ulikuwa unachukua dauri ya majlisu shura. Ilikuwa ndo kama bunge, ilikuwa ndo sehemu ambayo kwamba kuna shauriano ndani yake kwa mambo mbalimbali yanayokumba jamii, sawa ni mambo ya kimalezi, ama ni mambo ya kiuchumi, ama ni mambo ya kivita, ama ni mambo yoyote yale. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akishauriana na masahaba zake ndani ya msikiti wake. Lakini vile vile msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa ndio sehemu ama ndio mahakama ambayo kwamba kunapitishwa ndani yake qada, ndio sehemu ambayo kwamba kunatatuliwa kesi mbalimbali katika mahakama kama ile. Angalia yule bwana katika Mayahudi alipokuwa sokoni katika mji wa Madina, mara katika kujibizana na mwenzake katika biashara yao akatoa kiapo akasema, walladhi istafa Musa ala alalamin, na hapa kwa yule ambaye kwamba amemfanya Musa ni bora kuliko viumbe vingine vyote. Tabani Yahudi mtumi wake ni Saidina Musa, anaona Saidina Musa ndio bora kuliko viumbe vyote, akaapa kwa kiapo kama hicho, na apa kwa yule ambaye kwamba amemfanya Musa ni bora kuliko viumbe vyote. Kulikuwa kuna Ansari anapita pale, mmoja katika Ansar aliposikia yale maneno akakasirika, akaenda akampiga kofi, alafu akamwambia wa ala Muhammad, Muhammad ndio yuko juu, Muhammad ndio bora kuliko viumbe vyote. Ni mahaba yake kwa mtumi wake, lakini amekwenda akampiga kofi. Nini alichokifanya yule Yahudi? Alitoka guu mosi pili mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama msikitini kwake, akaenda kumshtakia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Msikiti wa Mtume ulikuwa ndio mahakama ambayo kwamba kunatatuliwa ndani yake kesi. Lakini vile vile msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ulikuwa unacheza dauri ya wizara ya tarbiya wa ta'lim, wizara ya elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimamisha durus, darsa mbalimbali katika msikiti wake, na ndo sehemu ambayo kwamba kulikuwa kukipokewa elimu. Na hao masahaba ambao kwamba wamefika daraja za juu za elimu walifundishwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa ni jamia, ulikuwa ni chuo kikuu ambacho kwamba kimetoa rijal, mijana dume ya kisawasawa, sawa upande wa wanaume ama upande wa wanawake. Umesomesha watu wakabobea katika elimu, kukawa kunagawanywa mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kama ilivyokuja katika Mu'jam ya al-Imam at-Tabarani, Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu safari moja anapita sokoni, anawaambia watu wa sokoni, munakaa hapa na mirathi ya Mtume inagawanywa msikitini. Watu waliposikia mirathi inagawanywa wakakimbia haraka msikitini ili na wao wapate fungu katika ile mirathi. Walipokwenda msikitini, mara wanarudi kwa Abu Huraira, wamwambia hatukuona mirathi yote ikigawanywa. Sayyidina Abu Huraira akamwambia mumepata nini? Akasema tumeona watu wamekusanyika, wengine wasomeshana Qur'ani, wengine wasomeshana elimu, wengine wasomesha wanamtaja Mwenyezi Mungu. Akamwambia hiyo ndio mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, mitume hawakurithisha isipokuwa elimu, na kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia al-ulama warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinara, hakika manabii hawakurithisha dinari wala dirhama, wala hawakurithisha dirham. Walichokirithisha mitume ni nini? Wa innama warathu alilm, walichokirithisha mitume ni elimu. Ile ndio mirathi ya mitume, ridwa salawatu rabbi wa salamuhu alayhim. Kwa hivyo dauri ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni dauri ya kusomesha. Kulitoka maulama mbalimbali katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na si hilo peke yake, bali vile vile msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kama wizara tusiha, ulikuwa ni kama wizara wa afya. Pale pale ndipo watu wanapopata shifa na pozo ya roho kwa kupitia ibada na mawaidha, lakini pale pale ndipo watu wanapopata shifa ya mwili.
Rufaida al-Aslamia, mmoja katika masahaba wakubwa wa kike wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, alikuwa na khaima yake ubavuni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallama akitibu wagonjwa katika khaima kama hiyo. Rufaida al-Aslamia, ambaye kwamba maulama wa tarikhi wanatuambia mustashfa ya kwanza ama hospitali ya kwanza katika Uislamu ilikuwa ni hospitali ya Rufaida al-Aslamia, khaima lake ambalo kwamba lilikuwa karibu na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndipo pale ikapendekezwa msikiti uwe ni markaz, msikiti uwe ni sehemu ambayo kwamba itakusanya vitu mbalimbali, isiwe ni sehemu watu watakwenda kuswali tuende zao. La, ikiweza kupatikana kliniki kama hospitali karibu hapo ni bora. Kukipatikana madrasa watu wakasomeshwa elimu ni bora. Kukipatikana hata michezo ukawafungamanisha watu ambao kwamba wanacheza na sehemu ya ibada, ukawafungamanisha na msikiti, wakawa wako katika bia ya Kiislamu, wako katika bia ya kisharia. Naam, sehemu zipo nyingi, lakini wengine watapatana na miamala ambayo kwamba haiafikiani na sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo atakapopata sehemu kama hiyo ambayo kwamba anaweza kukidhi haja yake, lakini katika mazingira ya kisheria, inakuwa ni bora zaidi kwake. Kwa hivyo dauri la msikiti, ndugu zangu, ni kubwa sana, sio kuswalisha peke yake. Yasikitisha leo ikiwa imamu kama kiongozi wa msikiti atakuwa anaswalisha, lakini hajui walioko nyuma yake, hawajui wale ambao kwamba wanaswali nyuma yake. Ikiwa imamu atakuwa anaswalisha, hajui waliomzunguka, hana habari katika nyumba zilizomzunguka yeye, mayatima ni wangapi, wajane ni wangapi, ambao kwamba ni viwete pengine, ama wenye ihtiyajat khaswa, ambao kwamba ni vilema ni wangapi. Yani hana data yoyote ya Waislamu ambayo kwamba wamemzunguka. Hili ni jambo la kusikitisha. Inatakikana msikiti ujue, uwe na data ya sehemu ambayo kwamba imezunguka msikiti kama yule, kwa uchache nyumba 40 ambazo kwamba zimezunguka msikiti kama ilivyotajwa na maulama. Atambue hali zao, ajue, apate kuingiliana na wao, apate kuwaendea, apate kushikamana na wao na kujua hali zao na kuwafuatilia, bali na hata katika kuwakuza. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adwar ambazo kwamba ni nyingi, hatuwezi kuzieleza zote, lakini katika dori ambazo kwamba zilicheza msikiti wa Mtume ilikuwa inafanya kazi ya empowerment kwa wale ambao kwamba ni atilin, kwa watu ambao kwamba hawana kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake akiwatafutia makazi ya kufanya. Yule bwana anakuja kwa Mtume amwambia, Rasulullah, nipatie, nisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, nenda kanunue panga, nenda kanunue shoka, uende ukakate kuni, uende sokoni ukauze. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Na hizi ndo dori ama baadhi ya dori ambazo kwamba zilikuwa zinachezwa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi na wewe tunatakana tuwe na mafungamano makubwa na msikiti, tupate kila kitu kutoka katika msikiti, tarbia, malezi tuyapate hapa hapa ndani ya majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufundisha, ukija msikitini, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mavazi yenu mazuri ama mapambo yenu katika kila msikiti. Kwa hivyo unapokuja atakikana uwe na pambo. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayekula kitunguu saumu fala yakrabanna musallana, asikurubie msalla wetu. Yani unapokuja uwe ni msafi mwenye harufu nzuri, kwa sababu hapo unakuja kukusanyika na ndugu zako, angalau waisikie harufu ambayo kwamba itakuwa ni nzuri kutoka kwako. Hizi zote ni nidhamu. Tunaposimama katika safu tunafundishwa nidhamu. Yani ili tukitoka tukienda katika maisha yetu ya kawaida tuwe ni watu wasafi, tuwe ni watu wenye nidhamu, na vile vile tunafundishwa kujitolea. Mtu atakana ujitolee katika mambo yanayohusu msikiti na katika khidma mbalimbali za msikiti. Angalia wangapi ambao kwamba wanajitolea katika kusafisha msikiti na katika kusafisha nyumba za Mwenyezi Mungu. Wengine wanaona ni kazi duni, wengine wanaona ni kazi, lakini la wallah, ni sanaatul anbiya. Hiyo ni kazi ya mitume. Sayyiduna Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia, anawaambia antahira baitia litaifina walakifina waruk'i sujud, mutahirishe nyumba yangu. Kwa hivyo manabii wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu watahirishe nyumba, waisafishe. Vipi wewe ama mimi na wewe tuitazame kuwa ni kazi duni? Ni kazi ya manabii, ni kazi iliyokuwa adhimu. Tunafundishwa vile vile usafi katika nyumba. Kwa hivyo misikiti yetu, tukimalizia, tutatakana iwe na dauri mbalimbali katika jamii. Misikiti iwe taweka semina mbalimbali za kufundisha jamii.
Misikiti hiyo hiyo iwe tanufaisha jamii kiupande wa afya, kama kutaweza kufanywa camp ya afya. Vile vile misikiti yatakikana iwe ndio sehemu ambayo kwamba wanapata utulivu wa roho wale ambao kwamba wamezunguka msikiti kama huo, na kila mmoja katika waumini. Lakini dauri nyingi ambazo kwamba zinatakikana kupatikana katika msikiti ili jamii unufaike na msikiti kama ule. Hii ndio ilikuwa mizani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambaye kwamba ndio kiigizo chetu. Kwa hivyo turudini ndugu zangu, tuifanye misikiti yetu kama msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Isibaki kwa misikiti yetu ni sehemu ya kuswali na kutoa khutba ya Ijumaa ama na mawaidha tu, bali iwe itawajibika katika jamii iliyozunguka msikiti kama ule, bali na jamii iwajibike katika ule msikiti kwa kuhudumikia kwa kila ambacho kwamba naweza. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Tamimu Dari katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda pande akaona kandili nzuri nzuri ambazo kwamba hazipatikani pande za Madina, akanunua Tamim Dari kandili kama zile, akaja akazibandika katika msikiti wa Mtume, ukawa unanawiri msikiti wa Mtume. Mtume alipoona akafurahishwa na jambo kama lile. Hivi ndivyo walivyokuwa sahaba Rasulullah wakijitolea katika kuhudumikia msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie misikiti yetu iige msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, icheze dauri zote hizi ambazo kwamba zitaonekana katika jamii. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.